Bwana, naomba nihamie hapa hivi. Sogea kidogo hapa nikae kwa mshikaji hapa. Kwa maamuzi yale ya jana yale, unashauri nini chama cha ngumi baada ya kufutwa pambano la Mandonga?
Waangalie waamuzi, yani wazingatie, wachague waamuzi ambao wako sahihi, tuendelee kupata burudani, kwa sababu si mtu wetu Mandonga kaja muda fulani unakuwa si watu wa mpira kama unamwangalia Ronaldinho hivi, anakufanya mpira yani usiwe serious sana, usiwe mgumu sana.
Ndio.
Na siku tukimwangalia Mandonga kwenye ngumi muda fulani una relax, unaona ngumi yani
Yaani achukuli serious kama nyinyi yani.
chukuli serious kama nyinyi mnaona kama yule anaweza akafa, yeye kumbe zile ngumi zikimfika kwenye maungo ana enjoy.
Ye fresh tu.
Sisi tuna enjoy.
Muone huruma kila siku anapigana.
Yani mimi na mapendekezo yangu nilikuwa nataka iwe kama vile tunavyoangalia ligi, tukiangalia Simba anacheza weekend hadi weekend. Yaani ikiwezekana Mandonga weekend kama kuna pambano aweke kwati tu enjoy.
Atakuja kufa mwenenu ule.
Hawezi kufa, ana enjoy. Yani yeye anavyo enjoy na sisi tuna enjoy. Kwa sababu kufa ni ile dalili tungemwona mwanetu kapigwa afu ile tabasamu lake lile limeenda moja kwa moja mpaka ngumi zikisha, lakini akipigwa kama vile akinyong'onyea dakika moja dakika mbili, unaona mtu kazi ana shangwe, sasa anakufa vipi?
Alafu kuna sura yake anaiwekaga kama mlevi, kama kalewa.
Kama kalewa, lakini mimi naamini hajalewa.
Ana kisura fulani hivi.
Sasa lile aliendelei mpaka mwisho, likishapigwa vile ngumi zikikolea pale, matokeo kitokeo anashangilia, sisi tuna enjoy.
Bwana, mambo vipi bro?
Ah, mambo fresh.
Uko fresh kabisa?
Ah, niko fresh.
Mandonga ni mtu aina gani kwako?
Ah, mimi Mandonga katika mtu ambaye alikuwa simuelewi Mandonga. Simuelewi kabisa. Yaani kila siku anapigana yeye utasemanga ni mpira wa miguu kwenye ligi bana, mimi simuelewi kabisa Mandonga.
Lakini watu wengi wanafurahia sana kwa sababu hata jana ile pambano la jana hazungumzwi kabisa Twaha Kiduku. Yaani hazungumzwi ingawa alipigana jana.
Ah, Twaha Kiduku anazungumzwa kwa sababu Twaha Kiduku ana balaa jingine.
Lakini trend yote imebeba Mandonga.
Ah, mimi sione alichokibeba pale Mandonga. Zaidi ya kusema akapiga ngumi mchomoko kama kaiba mke, na mwisho wa siku kumbe yeye ndo kaiba mke wa mtu. Na mwisho wa siku kapigwa. Sielewi chochote juu ya Mandonga.
Mbona kama mwamuzi sasa hajaeleweka ni mshindi nani, wamekuja amelivunja
Mwamuzi alikuwa yuko katika upande wa Mandonga, sasa sijajua kama alikuwa kashapewa bahasha kidogo, sielewi. Lakini Mandonga ukiangalia ule mchezo ilikuwa jana hawezi kushinda kabisa. Maana akakutana na ngumi, mwisho wa siku kapigwa. Na naitwa Nasor Rashid.
Unaitwa nani umesema? Ni maoni kuhusiana na pambano la jana la Mandonga Mtukazi ambaye aliahidi kwamba angepiga ngumi mchomoko, lakini bahati mbaya tuliona kama ngumi mbili hivi zilimdondosha, lakini mwamuzi wa jana hakueleweka alikuwa anatafsiri vipi zile ngumi, na baadaye rais wa chama cha ngumi akaja akasitisha na kulifuta pambano lile kuwa alikuwa na mshindi.
Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.